Haleluya.
Amina.
Kabla Daudi hajatawazwa kuwa mfalme, aliketishwa kwanza kwenye kiti.
Amen. Amina.
Na kiti hiki huwa kinaanzia ulimwengu wa roho.
Amen.
Daudi anapambana kuwa mfalme, tayari Mungu alishamketisha.
Amen. Amina.
Kwa maana anasema amketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukishaketishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho, ndio inatokea katika ulimwengu wa mwili.
Amen. Amina. Amina.
Nilisema kila jambo unaloliona linalotokea saa hii lilianzia rohoni.
Amen. Amen. Amina.
Kama lilianzia rohoni, cheo mtu anachokuwa nacho kinaanzia rohoni.
Amen. Amina. Kabisa.
Kama we ni mwenyekiti, hiki cheo kilianzia rohoni.
Amen. Amina.
Ulianza kuketishwa kwanza katika roho, ndipo ikatokea kwenye mwili.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Yeremia kabla hajawa nabii, Biblia inasema kabla hajazaliwa Mungu anamwambia nalikujua toka huko tumboni kwa mama yako.
Amina.
Manake alishaketishwa kabla hajazaliwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo viti huwa vinaanzia rohoni.
Amen.
Sasa inawezekana vya kwako vilianzia rohoni, lakini wachawi wakaona wakakupokonya kiti chako.
Amina. Amina.
Ndio maana leo tuna maombi ya kiti, kurudisha kiti kilichoibiwa, kiti kilichonyang'anywa.
Amen. Amina. Amen.
Wewe ulikuwa ni mtu wa kuketi pamoja na wakuu, lakini sasa hivi umekuwa ni mtu wa kuketi na watu waliochoka.
Amina. Kabisa.
Unaketi na mateja, unaketi na watu hawana future.
Ni kweli. Amen.
Ni kwa sababu kiti chako cha kuketi pamoja na wakuu kilishaibiwa, kilishanyang'anywa.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Leo kwa maombi ya kiti, kiti chako kinarudishwa.
Amen. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Yeremia pamoja na kujulikana tangu tumboni kwa mama yake, haikuwa kazi rahisi Kiti chake walipokigundua wachawi, walikipokonya.
Amen. Kabisa. Amen. Amina.
Yeremia anafika mahali mpaka anaogopa.
Amen. Amina.
Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao.
Amina.
Baada ya kumuuliza unaona nini?
Amen.
Anasema naona mfito wa mlozi umesimama mbele yangu.
Amina. Amen.
Mungu anamwambia umeona vema, kwa sababu ni lazima hayo uyaonayo yatokee.
Amen. Amen. Amina.
Manake kwenye huduma au kwenye kiti chako lazima watokee watu wa kukuzuia mbele.
Amina.
Lakini Mungu anamtia moyo, anamwambia usiogope kwa sababu ya hao.
Amen. Amen.
Mimi Bwana nitakuwa pamoja na wewe, nikushike mkono na kukulinda.
Amina. Amen.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Kuna watu waliachia viti vyao vya kazini kwa sababu ya kuogopa maadui, kwamba wataniua, watanifanyia kitu kibaya.
Kabisa. Amen. Kabisa.
Usiogope kwa sababu ya hao.
Amen.
Kama walikupokonya kiti, kwa maombi ya leo kiti kitarudishwa katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amina.
Nasema kuna nafasi za watu zinaenda kurudi bila kujua.
Amen. Amina.
Kuna mahali unaenda kuketishwa na wakuu na utashangaa Imekuwa kuwaje, imetokea tokeaje?
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Ujue tumewapokonya kiti walichokuwa wamekuibia.
Amen. Amina.
Uko tayari uketi pamoja na wakuu?
Tuko tayari Baba.
Uko tayari uketishwe?
Amina.
Anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Manake hata kama wewe umejiona ni mnyonge, kwa maombi ya leo unaenda kuinuliwa kutoka mavumbini.
Amina.
Kuna mahali ulijiona hauwezi kuvuka tena, huwezi kufanikiwa tena.
Amen. Amen.
Kwa maombi ya leo unyonge utamalizika.
Amina. Amina.
Yesu atakupandisha mpaka jaani.
Amina.
Yesu atakuinua mpaka uketi na wakuu.
Amina.
Uko tayari uinuliwe?
Tuko tayari.